Na hutaki kushiba
Ah, nataka kushiba. Kwa mfano kama mimi usiku nikisha kunywa hizi dawa sili tena.
mpaka asubuhi.
Na asubuhi nakunywa, naanza tena na maji na dawa, alafu naenda mazoezi, nikirudi ndo nakuja kunywa chai.
Mazoezi unafanyia wapi au kutembea?
Nafanyia kule kule Buza, kuna gym iko ya kina mama. Lakini natembea kutoka nyumbani mpaka mazoezi. Alafu nafanya mazoezi kwa muda wa saa moja, natembea tena narudi nyumbani.
Jambo zuri, unafanya mwili kuwa imara. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa na unaweza ukanieleza mabadiliko gani ambayo
Leo ni siku ya 9.
Siku ya 9. Na ugonjwa huu umekaa nao miaka mingapi?
Mingi.
Miaka mingi.
19.
Miaka?
Sikujua mimi nilikuwa namuuguza marehemu dadangu. Mpaka yeye amefariki. Alipofariki ndo tukajua kwamba amefariki na corona. Akasema, nikawa napata wasiwasi, nikasema, mimi nilikuwa namuogesha. Basi hamna cha gloves wala nini. Nitakuwa salama kweli? Nikamwambia mume wangu, mimi nataka kwenda kupima. Utakufa na wasiwasi, unapima nini? Acha. Nikamwambia, nikamwitikia tu haya. Basi yeye alikuwa driver, maskini amefariki mwaka jana mwezi wa pili. Alikuwa driver yuko Serengeti. Nikangoja ameondoka zake, mimi nikaenda peke yangu saa tarehe mwezi mmoja. Nikaenda nikapima. Akaniambia una uko positive. Kwa kweli nilishtuka. Nilishtuka sana ni, lakini nikasema ya Rabbi, wewe ndo kila kitu. Wewe ndo kila kitu, mimi tegemeo langu ni kwako. Na imani kwamba sikupata huu ugonjwa kwa njia ambazo sio. Nikasema sijui mume wangu, lakini acha mimi kwanza nijue nini kinachoendelea. Basi aliporudi siku mimi nikamwambia usiku tumelala, nikamwambia mume wangu, mimi ni tatizo bwana, nimekwenda kupima na nimeambiwa nina tatizo. Nakuomba nisamehe kwanza, nimefanya bila wewe kutaka. Lakini pia na wewe ni muhimu uende ukapime. Tumeenda kupima akakutwa mzima.
Ye mzima, wewe mgonjwa.
Nikamwambia mume wangu, mimi sina mtu, sina. Mwenyewe unanijua tabia yangu. Amenioa mdogo kabisa na miaka 17. Nikamwambia mpaka sasa hivi tuna watoto, Yani kipindi hicho nilikuwa bado sijapata mjukuu.
Wajukuu.
Ilikuwa mwaka 2006. Mwanangu wa kwanza alikuwa yuko chuo. Nikamwambia twende ukapime mama. Na kama ukikuta wewe unao basi hatuna budi kuanza kliniki. Basi tukaenda kapima, maskini akakutwa mzima, alhamdulillah. Nikamwambia sasa maamuzi ni yako. Ukiniona sifai ukanipa talaka, yote alhamdulillah. Ukiniona sina makosa tukaendelea kuishi wote ni alhamdulillah. Ila kuanzia sasa itabidi tuishi kwa kujikinga. Sipendi mimi nimepata maambukizi afu nawe upate maambukizi. Uko radhi? Akaniambia niko radhi mke wangu, mpaka kipindi hiki tulichofikia. Niko radhi. Kwa basi tumeishi vizuri tu, hakuna tatizo, hakuna nini. Kipindi hicho tu mimi nilikuwa bado sijaambiwa nitumie dawa. Ilikuwa 2006. Mimi nimekuja kwanza kutumia dawa mwaka 2016.
2016.
Baada ya miaka 10 ndo nikaambiwa nianze kutumia dawa. Na tena kipindi hicho ndo akasema imeletwa amri kwamba lazima watu wote watumie dawa nini. Nikamwambia sawa. Sasa nikawa naogopa watu wanatishia ukitumia zile dawa utaota mandoto ya ajabu, sijui mwili utaharibika, nilikaa kwenye mswala nikaswali nikasema ya Rabbi, mimi nakuelekea wewe Mola wangu. Kila nalolikuta alhamdulillah. Siwezi kupingana na kadari yako.
Miaka mingi ya kuishi na VVU. Siku ulizotumia 4A9, picha gani unaiona kwenye macho yako na kwenye afya yako?
Naona kwanza niko mchangamfu. Kwa kweli alhamdulillah.
Wiki, lakini hatuna budi kushukuru kwa japo kidogo anachotupa Mwenyezi Mungu. Sema alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu akupe imani.
Mabadiliko unayoona ni yapi?
Mabadiliko naona kwanza, napenda nikilala nalala usingizi kwa raha, ule wasiwasi umepungua. Shukuru Mungu.
Okay. Wasiwasi umepungua na unalala kwa raha. Sasa kipindi hichi cha mwezi unaokuja, Mungu akitufikisha, mimi nafanya kazi kuanzia saa 3 hadi saa 6, ni masaa 3 tu. Kwa hiyo maendeleo ya kipimo ni mazuri. Ya kipimo ni mazuri, naamini wiki nyingine tunaweza tukapata negative nzuri. Sasa kama simu yako haichezewi ungepiga picha.